E bana, mambo vipi? Karibu kwenye exclusive za Mkombozi Digital. Leo tupo live na moja kati ya washikaji ambao wamejihusisha na masuala ya uigizaji, lakini pia nje na uigizaji, ni script writer, mwandishi wa script, lakini pia ni director. Anaitwa King Msati. Mambo vipi brother?
Aseni good sana kaka.
Ulitoa W badala ya Mswati kawa Msati. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Msati ni jina langu la ukoo. Jina langu la ukoo mimi naitwa Hussein Sehid Msati. Ila hilo Msati watu wengi sana, pia hata meneja wangu aliniambia nitumie jina la Msati itakuwa poa sana, na ndio maana nikalitumia jina la Msati kwa ajili ya kutafutia ugali.
Ni director, lakini nimejaribu kupitia pia bio yako. Director haujailimit ni wa movie, ni wa music, video ama ni wa kitu gani?
Mimi ni director pia ni script writer. Huwa sometime nje ya kazi za watu, sometime huwa nafanya kazi zangu mimi mwenyewe binafsi. Hata ukiingia katika YouTube channel yangu pia unakutana nazo, pia nafanya, pia naandika na direct mimi mwenyewe. Sometime nampa mtu kama nimeandika mimi mwenyewe nataka kuona kitu extra kutoka kwa director mwingine ili mradi nipate kitu kizuri, so huwaga nampa mtu, mimi nabaki kwenye kuandika, au nikiona hii hapa inani limit, bora tu ni direct mimi mwenyewe pia na nimeandika mimi mwenyewe, basi nadili na hivyo vitu vyote.
Kuna baadhi ya video za wasanii wakubwa kwenye upande wa music, kwenye upande wa industry ya muziki wa Bongo Flava umehusika kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa maandalizi mpaka zinaenda kukamilika. Kabla hujaanza kuifanya hii kazi, ni vitu gani ambavyo hasa huwa anavizingatia King Msati ili asijikute anaharibu kazi yenyewe ambayo amepewa?
Mara nyingi sana huwa kabla kazi haijafanyika huwa tunakaa na director, tunaangalia wazo lake linataka nini na linahitaji kitu gani, so huwa tunapitia hivyo vitu, na tukishapitia hivyo vitu yeye ananiambia katika wazo lake, bwana hapa nahitaji kama watu kadhaa, watu 10, design fulani, wadada, wa mama, wa baba, wa kaka, then tunaangalia jinsi gani ya kufanya, na mimi nadili na watu ambao niliokuwa nao katika cycle yangu, so tunafanya kazi. Huwa napenda sana kuangalia mtu ambaye anayefanya naye kazi kwanza ni nani. So tukiwa tunafanya kazi kwa umakini na uweredi inakuwa kitu kizuri sana, lakini sio zinakuwa janja janja nyingi, inakuwa sio kitu kizuri. Yeah.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo wabongo wengi tunashindwa kuvizingatia zaidi katika swala zima la utendaji wa kazi ni swala zima la muda, time. Unapanga muda fulani kwa ajili ya kufanya jambo fulani, lakini inakuwa yule mtu ambaye unampangia hivyo anatoka nje ya makubaliano. Kwa upande wako imekuathiri kwa namna gani kwa upande wa zile kazi ambazo wewe unazifanya, na nini ambacho hasa waga unakifanya baada ya kutokea hiki kitu?
Kikubwa mimi huwa na kauli mzuri sana kwa watu wangu, hususan kama tukiwa tunafanya kazi, haswa kwa wale ambao niliwapeleka kwenye ile kazi. Nazungumza nao vizuri kwa sababu tushajielewa au tushajua kuwa sisi wabongo tuko vipi yani. Sasa tunakaa tunazungumza, bwana, kwa kuwa imeshatokea hivi na mpango wetu ulikuwa hadi mida hii hapa, huo umeisha, lakini unajua kuna hivi na vile na hivi. Mfano mdogo tunaweza nikatoa kama juzi, siwezi nikazungumza video gani, lakini tulikuwa tunashoot, kulitokea tu hitilafu moja hivi ya ghafla, kwa sababu kuumwa huaga hakuna taarifa wala hakuna mfano huyu ataumwa au hivyo yani. Katokea tu director akaumwa, director wangu akaumwa, alivyoumwa watu wote wasanii nikawajuza, jamani kuna hili na hili na hili ambalo linaendelea, na alafu kwenye ile swala mimi pia nikawa kipaumbele kuweza kupigania aweze kupata matibabu yule mtu na tuweze kuendelea na kazi. Waliona japo tulimaliza mida mibaya na plani ilikuwa kumaliza saa 12 tu wale waweze kurudi nyumbani, lakini walivyoona ile situation ambayo ilikuwa imeendelea ilikuwa kidogo hata wao wenyewe imewapa moyo. Kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea alikuwa anatuambia sio tatizo, hem tupambane naye ili mradi tuweze hivyo. Yani kikubwa ni ukweli. Unajua ukiwa mkweli hakuna mtu ambaye atakaye kugasi na wala kukuuzi na wala kukuzungumzia vibaya. Na ndio maana kila siku mwaga mimi nasema ukweli unaishi, uongo unakufa. Utaongea uongo leo hii lakini utakaa, yani hata kama wewe mwenyewe umekufa, litatokea tu siku, kumbe jambo aliloongea jamaa lilikuwa la uongo na ili hapa ambalo aliongea jamaa ni la ukweli. Ndio hivyo, ukweli unaishi, uongo unakufa. Hakuna kitu ambacho kitachodumu, sisi sote tutakufa, lakini ukweli unaishi kila siku. Kikubwa Tuwe tunazungumza ukweli, tuwe tunafanya vitu vilivyokuwa ndani ya uwezo wetu, lakini tusifanye vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu, tukaja baadaye tukajikuta tunaharibu na tunapoteza kabisa taswira kwa watu, wanatuona kama sisi ambao watu tu wajanja wajanja tu fulani hivi ambao wanafanya kitu kisichokuwa na mpangilio wala mwongozo.
Sawa, kwa sasa kuna tamthilia lakini pia kuna filamu. Nikijaribu kutazama kwa jicho la tatu upande wa tamthilia ni kwamba inakuja kuua filamu kabisa. Kwa upande wako upo ndani ya mchezo, unalionaje na unalizungumziaje pia hili? Tamthilia zitakuja kuua filamu kwa sababu kwa sasa moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri zaidi kwenye television mbalimbali pamoja na filamu, amini tamthilia, tofauti na filamu kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Ya, ni kweli, unajua kwa sasa Bongo hatuna soko, hususan Tanzania mzima hatuna soko. Hatuna soko maalum ambalo tunaweza tukasema kuwa tunaandaa wazo letu, tunapeleka sehemu husika, linaweza likafanywa kazi kwa ukubwa na upana. Hilo jambo kwa kweli sasa hivi hakuna, ila tunafanya tu kwa sababu tupo katika hilo jambo. So kikubwa tamthilia ndizo ambazo zinatuokoa, lakini wasanii wengi sana wanajiingiza kwenye masuala haya ya uigizaji, hawana kazi nyingine ambayo ya kufanya. Kiukweli tuwe na kazi nyingine ambayo ya kufanya ili mradi tuweze kupambana na maisha halisia, kwa sababu unajua sasa hivi sio kama mwanzo. Kuanzia 2010 kurudi chini, 2013 hivi kurudi chini kidogo, kulikuwa na Kariakoo pale, kulikuwa na masoko mengi, so tulikuwa tunapeleka kazi zetu zinaonekana na watu wanaziona, tunauza, tunapata pesa. Japo tulikuwa tunauza pia na hatimiliki, lakini kulikuwa na advantage fulani ambayo tunaipata na tunaweza kufika sehemu fulani. Lakini sasa hivi soko limekuwa la watu wachache, na maanisha ya kuwa producer fulani kwa kuwa yuko hapa, yuko pale, yuko hivi, anaweza akatuletea kazi labda katika station fulani, ili mradi jambo likaenda. Hawa wengine ambao wenye mawazo ya kuweza kufanya kwa kitu pia wanashindwa jinsi gani ya kuanza na kupeleka wazo lao sehemu husika. Na inawezekana wakaandaa wazo lao zuri sana wakalipeleka sehemu husika, lakini wakaangaliwa, huyu fulani, huyu hatumjui bwana, wakamkata juu kwa juu. Sijui umeelewa hapo. Lakini mwanzo walikuwa waangalii nani nani kafanya nini na ilikuwaje na pale walipopita ilikuwa vipi, sijui nini. Walikuwa wanataka tu kazi ambayo ni mzuri, japo walikuwa na limit ya vigezo vyao, lakini walikuwa wanaangalia kitu chenye ubora na kinaweza ikaleta impact gani kwenye soko lao, watauza au watafanya hivyo. Yani mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini sasa hivi kiukweli Tanzania yetu hatuna soko maalum, na ndio maana wasanii wengi sana tunatapatapa, tunahangaika na soko la YouTube ambao ukiingia kule ukiangalia ndo uweze kupata viewers, subscribe, sijui nini na nini, hivyo ndo kidogo unaweza ukajikuta unajiboost hapa na pale, mambo yakaenda sawa. Na ndio maana utakuta kuna wasanii wengine wanashoot labda katika tamthilia, alafu akisharudi majumbani kwao wanaandaa story fupi au story ndefu waweze kushoot na wao waweze kuweka hata YouTube, waweze kupata subscribe na baadhi ya vitu viende sawa hivyo, mzee wangu.
Umefanya kazi kwenye tamthilia ya Huba na ukizungumzia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimeshtua East Africa hivi karibuni pamoja na kifo cha mwigizaji Grace Mapunda ama Tessa. Ulipata fursa ya kufanya kazi na watu wa Huba, ulikuwa ni moja kati ya maakta ambao walishiriki kwenye tamthilia ya Huba kwenye baadhi ya maeneo. Unamzungumziaje Grace Mapunda? Ni mtu wa namna gani hasa ukizingatia jina lake ambalo analo, muda ambao ameutumia pia kukaa kwenye game ukilinganisha na baadhi ya mastaa ambao tumekuwa tukikutana nao katika harakati za hapa na pale?
Mimi naweza nikasema tu marehemu mama yetu Grace alikuwa ni mtu ambaye yupo humble kiukweli. Na hatuwezi tukazungumza hivyo kwa sababu amefariki au labda na la, hapana. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Yeye achagui, abagui, aangalie huyu sijui rika gani, huyu anafanya nini, huyu yani hivyo. Ni mtu ambaye alikuwa anashare idea na mtu yoyote. Hata kama ukimpa wazo lako kwa namna yoyote atakusikiliza na atakuelewa na atakushauri kama unahitaji ushauri, na kama kuna jambo lolote ambalo linakukwaza atazungumza na wewe kiutu uzima. Yeye atachukua usika wake wa umama na wewe utachukua usika wa utoto au baba, hivyo mtazungumza vizuri kabisa. Mimi nimeshakutana naye si mara moja si mara mbili, na hata nilipokuwa na shoot Uba Nilikutana naye na tulikaa tulipiga story mbili tatu, na hata maeneo ambayo anayokaa pia ni maeneo yangu ambayo nazunguka zunguka pia, hata mitaa ya kwake nilishawahi kukutana naye, sio mara moja sio mara mbili. Pia tunakaa tunazungumza kipindi cha uhai wake, lakini hatuwezi kuzungumza mengi. Sisi tulimpenda, ila Mungu kampenda zaidi, na sisi sote tutarudi kwake. So tumuombee tu mama yetu alipoenda aende salama, na sisi tuendelee kupambana. Mwenyezi Mungu pia akituhitaji tutarudi. Na alafu nilioga na boxer tu, boxer yenyewe ndio hivyo. Ndio hivyo, nilioga na boxer tu, lakini watu walikuwa wengi, sio wa kike, sio wa kiume, sio watoto, lakini tulichokuwa tunakitaka tulihakikisha tunakipata na mambo yakaenda vizuri kabisa. Director akafurahia, msanii pia akafurahia na akatoa pongezi zake kwa ile scene. Hakutegemea kama nitafanya hivyo, lakini nilivyofanya hivyo, hata sio hiyo tu, hata Enjoy, nakumbuka Enjoy ya kuna scene fulani hivi nilitoka na boxer beach, nilikuwa naoga nikatoka na boxer beach, nikawa nakuja juu, afu ndo nakutana kina Mondi na nani Jux. So kawaida, kikubwa kile kitu ambacho unachokifanya ndicho kiweke katika akili yako, kwa sababu kuna maisha baada ya kazi. Lazima ujue unafanya hiki kwa ajili ya nini, ila usifanye kitu eti kwa ajili ya kuonekana, sio kufanyaje. Sisi tunafanya vitu vingine kwa ajili ya maisha yetu. Tumechagua huku, tunapambana, ndipo tunafanya kitu ambacho kilichokuwa kiko sahihi. Yeah.